Kigoma. Jamani, shangilieni na makofi na vigelegele.
Ninamshukuru Rais kwa sababu mimi ni shuhuda wa maendeleo mengi yaliyotokea hapa kwa kipindi cha miaka 5 niliyokaa. Mimi ni shuhuda wa utekelezaji wa ahadi ambazo Mheshimiwa Rais alizisema alipokuja hapa Kigoma mwaka 2022. Mheshimiwa Rais aliwapa Wanakigoma ahadi ya kufungua mkoa huu ili ugeuke kuwa kitovu cha uchumi na biashara kwenye ukanda huu wa Magharibi. Jambo hili lilihitaji commitment ya serikali ya fedha nyingi sana. Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake alikomiti fedha za Tanzania shilingi trilioni 11 na bilioni 430 plus ili kutekeleza ahadi yake ya kufungua mkoa wetu. Hizi hela ndizo ambazo zimejenga hizo barabara, zitajenga meli mbili mpya katika ziwa Tanganyika, zitajenga kiwanda cha kutengenezea meli ambacho hakipo popote katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, zitajenga SGR kutuunganisha na Tabora mpaka hapa Kigoma, zitajenga SGR kutoka Uvinza kwenda Msongati nchini Burundi, zitajenga chuo kikuu cha Muhimbili kampasi ya hapa Kigoma, kitajenga hospitali ya rufaa ya kanda ya Magharibi hapa Kigoma, inaendelea kujenga chuo cha uhasibu kwa maana ya taasisi ya uhasibu, tayari bilioni 11 zilikwisha kutolewa na chuo kinaendelea vizuri, na majengo mengine mengi na huduma mbalimbali zikiwemo nyumba za viongozi na kadhalika.
Ndugu zangu, kuna mambo ambayo Mheshimiwa Rais alinipa maelekezo wakati ananiapisha. Alielekeza kwamba mkoa wa Kigoma ni mkoa wa kimkakati kiuchumi. Sisi tunasema diplomasia ya uchumi. Manake nini? Manake tukitambua ni wapi tunaweza kuweka vitega uchumi vyetu upande wa utalii, tukiidentify, tukitambua maeneo ambayo tunaweza kuita kupata watalii kuja kuangalia, hiyo ni fedha. Lakini biashara yetu, tukikuza biashara yetu, hiyo ni fedha. Lakini tukipata wawekezaji kama vile tulipata umeme wa kutosha sasa, tukawa na wawekezaji wa kutosha, hiyo ni fedha. Maanake mkoa wetu huu utabadilika, utakuwa ni mkoa ambao ni wa mfano, na kwa namna tunavyokwenda, pesa tunayokwenda nayo, ninajua kabisa tutafika mahala fulani. Lakini jambo la msingi hapa ni ushirikiano wa pamoja, kwa sababu diplomasia ya uchumi, mkuu wa mkoa ana nafasi yake ya kufanya, wakuu wa wilaya wana nafasi ya kufanya, wakurugenzi wana nafasi ya kufanya, na wananchi wana nafasi ya kufanya, kwa sababu tuna resources katika hilo.
Kwa hiyo ni fahari ya kipekee kukupokea katika mkoa wetu huu wa Kigoma, na tunakukaribisha sana, na tuna imani kazi nzuri ambazo tayari zilianza kufanyika, wewe utapokea kijiti kuziendeleza. Karibu sana.